Hebu tusaidie kipi ambacho kimeonekana mpaka sasa ofisi imeamua kumpatia mlaji siku 5 za wiki katika kipindi hiki cha Viwanjani.
Na mambo yamekuwa ni mengi. Tunajua tulikuwa tunazungumza hapa kwamba tumeongeza ligi mbili kubwa, ligi ya Kenya tuliona kile ambacho kilifanyika kusaini mkataba mpya, lakini tumeongeza RoshnSaudiArabia League imeongezeka, mechi zote ziko live kupitia Azam Sports, na wakati ligi ya Kenya wanasaini mkataba walisema pia inakuja Azam Sports 4 HD. Kwa hiyo vitu vimekuwa ni vingi sana, tunaonyesha sasa hivi rugby, tunaonyesha mpira wa kikapu, basketball. So tumeona zile siku tatu kuna vitu vingi sana tunaviacha. Hivyo tumeamua tuongeze kuanzia leo tunasema rasmi Jumatatu mpaka Ijumaa Viwanjani itakuwepo. Wale watu walikuwa wanaulizia leo ipo, kesho haipo. Tutapumzika weekend tu kupisha kurasa pamoja na Sports AM ambazo zimerudishwa mapema saa 1 kamili asubuhi. Lakini kesho saa 3 kama kawaida tutakutana. Kesho ni special, utapata content nyingi ya ligi ya Kenya pamoja na ligi ya Saudi Arabia.
Okay.
Lakini tutakutana Alhamisi special roundup ya michezo mingine vitasa. Utapata roundup ya ligi nyingine kubwa duniani, Marekani, wapi wapi, zote tutazipata kupitia kipindi cha Viwanjani. So mtazamaji, tunampa fursa siku hizi mbili za Jumanne na Alhamisi kupiga simu live atupe maoni yake.
Siku ya Jumatatu, Jumanne na Alhamisi.
Jumanne na Alhamisi tutampa live number ya WhatsApp video, kaa location nzuri, muda wako wa kujimwaya mwaya, kama unachambua, kama unafanya chochote.
Okay.
Ni hiyo. Najua muda umekimbia sana na MCR ametukalia kooni.
Yeah, na tuna yes, tuna dakika kama 2. Sasa hiyo live number
Yeah, lakini namba tutaiweka kesho pale tutapoanza kipindi. Tutawaambia kuanzia muda fulani namba itakuwa ni hii, unaweza kutupigia WhatsApp video.
na ni namba ya ofisi, sio namba binafsi, ndio?
Namba ya ofisi. Wasije wakafikiri namba ya Irene Haule. Na breaking news kesho kwenye kiti hapo ataketi Irene Haule.
Irene Haule. Yes, ni jambo kubwa sana.
Kesho Mangaspo utapumzika.
Dada yake Kuda basi atakaa hapo.
Dada yake Kuda basi atakaa.
Yes, dada yake Kudabash atakuwa amekaa hapa na tutakuwa na mambo mazuri sana. Sasa
Tumeanza, kuna chipukizi anafuata zile nyayo za Rukaiya Mbugita. Kwa hiyo kuanzia kesho pia atasikika.
Bayona. Bayona au
Na Sef Bayona.
Ah, sio Bayona. Bayona hapo atapumzika. Kuna chipukizi anakuja hapo.
Basi mimi nashukuru tuna dakika kama 2 hivi kumaliza. Sasa niliposikia chipukizi na sauti ya Rukaiya Mbugita nikajua sasa Bayona
Yeah. Kwa nini Bayona?
Sasa ndio anayesoma.
atabadilisha ile sauti yake ije kuwa sauti ya Rukaiya.
Hapana.
Tuna
Kuna chipukizi wawili, mmoja ataanza kesho.
ngoja ataanza kesho.
Kama sio wote wawili.
Kwa kuna kina Garnacho wanakuja vya Ansu Fati.
Sawa.
Naam.
Basi tunashukuru sana Gift Macha. Naam, huyu ndiye mwandaji wa hichi kipindi cha Viwanjani. Mara zote umekuwa ukitazama kipindi hiki cha Viwanjani, basi ambaye anakuwa nyuma ya kila kitu ni Gift Macha, na ameongeza pia mpango wa kwenda Jumatatu mpaka Ijumaa, kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana kwako mtazamaji, na utapata pia fursa ya wewe kuweza kupiga simu hapa live. Itakuwa ni live video ambapo tutakuwa tukiwasiliana na wewe kutoka maeneo mbalimbali. Mimi natamani sana nianze kuona watazamaji ambao huwa wanatutazama ni watu wa aina gani. Asanteni na tukutakie mapumziko mema na uwe na siku njema.
Azam TV, burudani kwa wote.